Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninalitukuza na kuliinua jina lako. Asante kwa ajili ya muda mzuri na jioni iliyopata neema machoni pako. Ninakualika Mungu Roho Mtakatifu, karibu utumie kinywa changu kama upendavyo, na kila kitu kiko chini ya mamlaka yako. Nami nanyamaza kimya. E Bwana wa mabwana, tenda kazi pamoja nami kwa jina la Yesu Kristo. Zaidi ya yote ninaita ufalme wako, zaidi ya yote ninaita nguvu zako na mamlaka yako, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Naita ufalme wako, mtumishi wako mahali popote alipo, ufalme wako ushuke. Mwingine yuko anaendesha gari, mwingine ni usiku sasa anataka kupumzika, mwingine ndo anaamka. Mfalme wa wafalme, tembea nasi sisi sote, kwa kuwa ulisema wakati ule ya kwamba wakati unakuja, e Bwana, watatenda makubwa kuliko haya mnayoyaona. Ninaamini ya kwamba Yesu Kristo sasa ndipo simama mahali hapo unazungumza na watu mataifa yote duniani. Ninakushukuru kwa sababu utajitukuza na neno lako utalithibitisha kwa kila mmoja kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Ninaomba tufungue masikio ya rohoni na tuweze kutambua kile unachotaka kusema nasi, ili tuweze kusaidiwa kutoka katika mashimo ambayo tumefichwa na kunaswa kwa jina la Yesu Kristo. Pokea sifa na utukufu, mfalme wa wafalme, katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Haleluya. Ninawasalimu wote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Niseme tu kwamba ninamtukuza Bwana Yesu kwa ajili ya uaminifu wake na neema ambayo ametupa siku ya leo, tena siku ya tarehe 13. Nalitukuza sana jina lake Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nataka nianzie hapa, watumishi wa Mungu. Tuko kwenye njia za kumiliki. Unajua, tusipofundishana njia za kumiliki hatuwezi kumiliki kiukweli. Ni lazima pia tujue kinachosababisha tusimiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nikatolea mfano nikasema kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Ufunuo ya kwamba Yohana akamuona mwanakondoo aliyechinjwa ambaye yuko tayari kukifungua kile kitabu pamoja na mihuri zake saba. Biblia inasema alikuwa na macho saba sawasawa na mihuri saba, lakini alikuwa na pembe saba sawasawa na mihuri saba. Maana yake nini? Macho yalikuwa yanamsaidia kujua vita iliyopo na aweze kupigana vipi. Lakini pembe zinawakilisha mamlaka katika neno la Mungu kibibilia. Pembe zinawakilisha mamlaka. Na tunajuaje kama pembe zinawakilisha mamlaka? Ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo wa Danieli, mimi naita ni kitabu chenye ufunuo sana, kitabu cha Danieli. Na ndio maana kitabu cha Danieli ukikisoma kwa haraka haraka, kama Roho wa Mungu hajakufundisha, unaweza usielewe. Maana kitabu kile hakielezeki kibinadamu kabisa, na kinaelezeka kwa mafumbo ya rohoni. Na ndio maana Paulo anasema ya kwamba mambo ya rohoni yanatambulika katika roho na mambo ya mwilini yanatambulika katika mwili. Unajua Biblia kuna vitabu vingine kwa kweli ni ngumu sana, na hasa hivi vitabu vya mafunuo. Vitabu vya mafunuo ni vigumu sana, vitabu ambavyo vimebeba maono ni vigumu sana kuvielewa. Kwa mfano vitabu vya manabii ni vigumu sana kuvielewa, lakini kuna kitabu cha hivi vitabu vya Ufunuo, kitabu cha Daniel na kitabu cha Ufunuo ni vigumu sana. Ni rahisi kukielewa kitabu cha Injili, ni rahisi kukitambua kitabu cha historia, ni rahisi kuvitambua vitabu vya mashairi, ni rahisi kuvitambua. Lakini pia kitabu kigumu kingine ni kitabu cha Misali na kitabu cha Mhubiri. Ni vitabu ambavyo vimebeba ufunuo mkubwa sana na vimebeba mambo ya maarifa na adabu na hekima nyingi na busara. Lakini sasa ninaposema hivyo ninamaanisha kwamba ni kitabu gani ambacho kimenipa ufunuo kwamba hizo pembe zilikuwa zinawakilisha mamlaka. Nimezungumza ni kitabu cha Danieli. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Ninamshukuru Mungu. Sasa leo nataka nizungumze aina za ndoto na tutaomba sawasawa na neema ya Mungu ambavyo itatuwezesha. Nilizungumza nikasema huwezi kumiliki. Kiukweli tunamiliki kwa sababu tunafanya maombi ya vita.
Na mara nyingi sana tunafanya maombi ya vita ili kukiondoa kila ambacho kilikuwa kinakwaza, sawasawa na siku ambayo nimesikia ndani yangu tupambane kwenye eneo gani. Na ndio maana ni vizuri tu nifuatilie. Naamini kwamba wewe kwa mtu wa Mungu ambaye una Roho Mtakatifu, ukitulia na wewe Roho Mtakatifu atakupanulia zaidi, kwa sababu atazungumza na wewe sawasawa na namna ulivyo na sawasawa na wapi umekamatwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nataka kusema kwamba ndoto ilikuwa ni mlango maalum ambao Mungu alikuwa anasema na kila mtu. Na hicho ni kitu ambacho Mungu mwenyewe alikiweka ndani ya mtu baada ya mwanadamu kumkosea Mungu, kwa sababu mwanzoni mwanadamu alikuwa anaonana na Mungu uso kwa uso, lakini baada ya kutenda dhambi mwanadamu hakutakiwa tena kuonana na Mungu uso kwa uso, yaani namaanisha katika macho ya binadamu, yaani macho ya damu na nyama. Lakini Mungu akatengeneza mfumo, kwa sababu kumbuka sisi ni roho. Mungu akaachilia katika roho tuweze kuwasiliana na Mungu. Kumbuka sio roho iliyokosea, isipokuwa ni mwili ndio uliokosea, na kisha ukanajisi na roho ambayo ndio itapokea hukumu na ndiyo iliyopotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana dhambi nyingi huanzia kwenye nafsi na kisha zikaonekana katika mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni mlango wa ndoto, ni mlango ambao uliachwa wazi na Mungu ili mwanadamu aweze kuwasiliana na mtu endapo atakuwa amelala, amepumzika, mwili wake umelala, yani mwili wake hauna matunda, na ndipo Mungu atawasiliana na mwanadamu, yani atawasiliana naye katika roho, na kisha atakapowasiliana katika roho yatatambulishwa, roho ya mwanadamu iliyowasiliana na roho wa Mungu yatatambulishwa katika nafsi, na kisha nafsi itatoa tafsiri kwenye huu mwili. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mtu anaweza akaamka akasema mimi nimeota ndoto sikumbuki. Maana yake ni nafsi yake imegoma kupeleka tafsiri kwenye mwili. Sasa nisikilize vizuri, kama Mungu alikusudia toka misingi ya ulimwengu kwamba tuweze kuwasiliana naye kwa njia ya ndoto, na ndio maana anawaambia wana wa Israeli katika kitabu cha Hesabu 12 mstari wa 5 na wa 6 ya kwamba endapo kwenu atakuwepo nabii na kadhalika, nitazungumza naye kwa ndoto na kwa maono, lakini Musa kwa sababu nimempenda nitazungumza naye uso kwa uso. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu alipata neema, akapata hiyo neema ya kuonana na Mungu. Nilizungumza nikasema kwamba sio kila mtu tutapata neema ya kupata mafunuo kama alivyopata Yohana, sio kila mtu tutapata neema ya kupata maono, lakini watu wengi Mungu anazungumza nao kwa ndoto endapo ni mtu. Na ndio maana nikwambie tu kwamba kwenye eneo la ndoto, na ndio maana asiyeamini anaota na anayeamini anaota. Kwa sababu gani? Ni mlango maalumu ambao unaleta au ni mazungumzo maalum kati ya roho ya mtu na roho ya ufalme fulani, sijui ni ufalme wa Mungu, ufalme wa shetani, sijui. Na ndio maana huo mlango, kwa sababu ni Mungu mwenyewe aliuweka, shetani akakopi, akawa anatumia namna hiyo, na yeye sasa akaenda zaidi na akagundua kwamba mwanadamu nikiikamata nafsi yake atapoteza mawasiliano na Mungu. Ndio wewe utawasiliana na Mungu, roho yako itawasiliana na Mungu, lakini nafsi yako kama imekamatwa, ndio matokeo yako unaweza ukajikuta kwamba umesahau ndoto au hukumbuki ndoto au huelewi tafsiri ya ndoto, kwa sababu tafsiri halisi iko katika roho, lakini nafsi ndio iliyopewa nguvu ya kutafsiri mambo ya rohoni yatambulike katika mwili na ya kutafsiri mambo ya mwilini yatambulike katika roho. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hata tunaposoma Biblia tunagundua kwamba Mungu alizungumza na watu wa aina zote, na alipotaka kuwakilisha jambo lolote Mungu alisemesha watu wote, kwa sababu ni mlango na ni mfumo. Sasa baada ya mwanadamu kukosea, shetani akakamata nafsi. Huwa ninasema kila siku alichokikamata shetani ni nafsi ya mwanadamu, kwa sababu matendo ya mwili yalitendeka na kisha yakasafirishwa kutoka kwenye mwili yakaingia kwenye nafsi, kwa sababu nafsi kazi yake haina kitu cha kukataa. Kinachotoka kwenye mwili kinasafirishwa kwenda rohoni, na ndio maana roho inanajisiwa. Na kinachotoka kwenye roho kazi yake yeye ni kusafirisha, ni kama daraja.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini hili daraja basi likikamatwa, likazofishwa, likaharibiwa, maana yake hakuna mawasiliano bayana ya roho na mwili, yani huwezi ukapata mambo ya rohoni. Endapo utakamatwa na roho ya kuzimu, maana yake utakachokuwa unakiona katika ulimwengu wa roho au katika mambo yote, utaona matokeo yake yanatokana na ule ufalme ambao umemiliki nafsi yako. Sasa miongoni mwa njia ambayo shetani anaitumia ni nafsi, ni ndoto anazitumia. Sasa nisikilize, kuna aina ngapi ya ndoto kibibilia kabisa? Kuna aina ngapi ya ndoto? Naomba unisikilize vizuri. Ndoto ya kwanza ni ndoto inayotokana na hatima yako, au ni ndoto ambayo roho yako inakuelewesha au inakukumbusha kwamba wewe duniani ulikuja kufanya nini. Mfano ni kile alichoota mtumishi wa Mungu nani? Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni ndoto inayotoka kwa Mungu. Maana yake ni Mungu mwenyewe anaikumbusha roho yako, na kisha roho yako inaanza kukuelezea kile kitakachotokea baadaye au mahali ulipo na unatakiwa kwenda wapi. Hiyo ni ndoto ya kwanza, ni ndoto ya Mungu. Lakini ndoto ya pili ni ndoto ya shetani. Hivi vyote vinatumia, ni falme hizi mbili zinatumia roho yako na kisha zikaleta kwenye nafsi yako, zikasafirisha kwenye mwili. Na ndio maana ukiamka unasema nimeota ndoto, nimeota ndoto hivi na hivi. Kuna watu wengine, siku moja nilikutana na mtu aliniambia kwamba aliota ndoto akiwa na miaka 20, lakini baada ya miaka kama 40 akashangaa yale aliyoyaota anakuja kukutana nayo. Ni kwa sababu ilikuwa ni ndoto ya hatima yake, au roho yake ilikuwa inajaribu kumfunulia yale yajayo na atende nini basi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata Mungu alizungumza na Ibrahimu kwa habari ya uzao wake, alizungumza na Ibrahimu kwa habari ya mambo mengi. Hiyo ni ndoto. Lakini ndoto ya pili nimezungumza ni ndoto ya shetani. Shetani na yeye anajaribu kuzungumza na wewe kwa namna anavyoona au kwa namna anavyotaka yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ndoto nyingine ya tatu ni ndoto ya nafsi. Sasa nisikilize vizuri hapa. Nimezungumza, nimesema nafsi ndio kiini kinachosafirisha kutegemea na ufalme gani upo. Lakini ndoto ni mlango wa kukujulisha wewe uko wapi. Ndoto ya nafsi inaweza ikawa ni aina mbili kwenye eneo la ndoto ya nafsi. Ndoto ya nafsi inaweza ikategemea na mazingira unayoishi. Sasa hapa ndo unisikilize vizuri. Hapa ndo nisikilize vizuri. Unajua kuna watu wengi wanafikiri wamefunuliwa na Mungu, kumbe ni mawazo yao. Wamefunuliwa na Mungu, kumbe ni chuki zao. Wamefunuliwa na Mungu, kumbe ni kupenda kwao au hisia zao. Hivi vitu nimekutana navyo mara nyingi sana. Kwa mfano, nimekutana na kijana mmoja, ni mbaba, ni kijana, ni mama, ni mbaba ambaye tayari ameshaoa miaka 4 kama 5 hivi. Wakati alikuwa anateseka sana, ameokoka vizuri na ameokoka tangu ujana wake. Akawa anateseka sana kwenye ndoa hiyo baada ya kuishi na huyo mwanamke. Lakini mimi wakati ananisimulia, mimi nikaona katika ulimwengu wa roho kuna yani hakuna uwiano, sijui nielezeje. Yani nikaona hakuna, yani hakuna uhusiano kati ya hawa watu, yani nafsi zao hazijakutana. Kumbuka Biblia inaposema kwamba hawa watu watakuwa mwili mmoja, haina maana kwa ajili ya lile tendo tu, ina maana ya kwamba hawa watu watakutana katika makusudi ili waweze kusaidiana hapa duniani. Ndo lengo la Mungu. Mwanadamu hakupungua sura wala mwili, alipungua huku ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nikawa namuuliza Mungu maana yake nini? Mungu akaniambia hawa hawakuwa mke na mme. Nikamuuliza mtumishi wa Mungu, kwani vipi? Huyu mwanamke ni Mungu. Mungu alisema na mimi, alisema na wewe kwa njia gani? Alisema na mimi kwa njia ya ndoto. Sasa pale pale nikamwambia hebu nieleze ulivyoota. Aliponieleza nikagundua ilikuwa ni ndoto ya mawazo. Nafsi yake alikuwa ameishibisha kumpenda yule binti. Alipokuwa akilala na akiomba anaota kile kile alicho, yani nafsi yake imeshiba. Biblia inasema kwamba mtu huyatamka ya ujazayo moyo wake. Biblia inasema hivyo. Nikashangaa sana. Kwa hiyo nafsi, ndoto ya nafsi, nimekwambia nafsi inachukua vitu vinavyotoka kwenye mwili na kisha vikaenda kwenye nafsi, na vinaweza kusafiri. Kama ni mambo mabaya, yanaweza yakasafiri yakaenda mpaka kwenye Roho yako, yakanajisi roho yako. Kwa mfano, unapotenda dhambi unanajisi mwili na kisha ukanajisi nafsi na kisha ukanajisi roho yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Yesu alikuja kushughulika na viungo vitatu hivi. Mwanadamu hawezi kuitwa mwanadamu kama hivi vyote hana, hawezi. Na ndio maana akifa tayari amepungua, amekuwa marehemu. Maana yake ni lile daraja limebomoka lenye kupeleka uhai kwenye mwili. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia mwili ukifika mahali umechoka, hauna uwezo kuendelea kuishi, unakata connection ya kuchukua ile pumzi na kuja huko kwenye mwili. Bwana Yesu asifiwe. Hivi vitu vinategemeana. Kwa hiyo ndoto ya nafsi, jambo la kwanza inakuonyesha ni wapi upo. Kama nafsi yako imekamatwa, ndio matokeo unaota unakimbizwa. Yani maana yake inakuonyesha iliko, inakoteseka, inatamani uitoe, inatamani uiondoe. Hiyo ni ndoto ya ni nafsi pia iliyokamatwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndoto iliyokamatwa. Haleluya. Nisikilize vizuri. Kuna ndoto, hiyo ndoto sasa, kwenye ndoto ya nafsi, hapo ndipo kuna yale mawazo. Biblia inasema katika shughuli nyingi mtu huota ndoto. Na watu wengi kupitia haya maandiko wamedharau ndoto na imekuwa fimbo ya kuchapwa. Wanachapwa vizuri sana, alafu bado wanaendelea kudharau ndoto. Watu wengi wamechapwa kupitia ndoto na hawaelewi hiki ninachozungumza, nafsi yako. Lakini kuna ndoto ya shetani kupitia maajenti wake. Kwa mfano, unaweza ukawa unaota ndoto kwamba unaota ndoto. Kuna mtu mmoja, ni huwa kila siku ninasema, kuna mtu mmoja ni ndugu yangu. Kuna mtu mmoja aliotaga ndoto mwaka 2013 aliwahi kuota, na 12 aliwahi kuota ndoto kwamba amekuja nyoka akamng'ata kwenye mgongo pembeni ya mkono wa kushoto, akawa ameng'atwa na nyoka. Aliposhtuka akawa anasikia maumivu, lakini akapotezea. Mara baada ya mwezi mmoja alianza kusikia maumivu makali sana upande huo kwenye mgongo kwanza, na mara yale maumivu yakahamia kwenye ziwa. Ilifika mahali mpaka amepima sana, ikaonekana kama ana kansa, lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu hana kansa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ziwa lilivimba sana, lilivimba. Kaenda hospitali, ashukuriwe Mungu hawakuona kama ni kansa, lakini alikuwa anapata shida kubwa sana. Imeenda miaka imeenda, siku moja akaota ndoto. Nisikilize vizuri, hizi ni ndoto za kichawi kupitia shetani anayetumia wachawi. Lakini inayoshambuliwa ni nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikapita kama miaka mitatu, akaota ndoto. Akaota ndoto, wamekuja watu walikuwa wanamkimbiza, wamemkimbiza, wamemkimbiza, wakamshika. Walipomshika wakamchoma sindano ya sumu kabisa. Akachomwa sindano ya sumu kwenye ulimi. Yaani wakati anamalizika kuchomwa, akashtuka kutoka kwenye usingizi. Alipofumbua macho alimuona kabisa mtu kabisa alimuona live. Alafu akapotea. Baada ya kupotea akaanza kubadilika mwili. Ulimi ukavimba pale pale, akabadilika ulimi ukawa wa blue pale pale. Akapiga simu, akampigia baba simu, akamuombea kuiondoa hiyo sumu, kuiondoa hiyo sumu. Yaani hiyo hali ikaisha. Lakini baada ya mwezi mmoja akapata sukari na pressure ikawa iko juu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ashukuriwe Mungu, nakumbuka siku moja akanipigia simu ananiambia mimi ninakufa. Niseme tu kwamba ni dada yangu ambaye alinilea mimi. Akapiga simu siku moja anasema kwamba mimi nakufa baada ya kuota ile ndoto. Akasema nakufa. Mimi nilikuwa kwenye maombi, nikakumbuka yale mapando ambayo Ibilisi ameyapanda kwenye mwili wake. Nilishughulika kuomba sana sana. Nikamwambia, akaenda hospitali akapewa dozi, akaendelea kutibiwa. Baada ya siku mbili nikamwagiza akaja hapa. Nimekaa naye hapa mwezi mmoja na nusu. Mara baada ya hapo hana sukari. Huwezi kuamini. Nafikiri mliokuwa mnafuatilia vile vipindi tulipokuwa kijijini, tulikuwa naye kule vijijini kule tulikuwa tunazunguka naye. Ni mzima wa afya, hana udhaifu, na sukari hana, pressure hana, ile sijui shida ya nini hana.
Ni kwa sababu gani? Niligundua kwamba tunatakiwa, nikawa namwambia kila siku kwamba tunatakiwa tushughulike sana kwenye lango la ndoto. Lango la ndoto ni hatari sana usipokubali kulitoa lango la ndoto kwenye mashambulizi ya shetani. Na wachawi wanapokuja wanaanza kuisemesha nafsi yako, na ndo wanayoanza kuishambulia. Huwa ninasema kila siku, wanapoishambulia nafsi yako kupitia ndoto, wanaangalia ni sehemu gani wa kufanya uathirike. Kuna watu wengine uchumi wao umekamatwa kupitia nafsi zao kukamatwa na kwenye ndoto. Nikazungumza nikatoa mfano. Sasa hapa nazungumza ndoto za nafsi ambazo ni shetani anatumia wachawi. Nisikilize. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani anaweza akatumia hivyo. Sasa nikatolea mfano, mtu mwingine unakuwa unaota ndoto unaokota hela. Hivyo watu wengi wanaota ndoto unaokota hela. Na ninakwambia tu ukweli kabisa, fanya jaribu, jichunguze. Kila unapoota ndoto unaokota hela, huwa unapata nini? Mtu mwingine aliniambia, mama, mbona mimi nikiota naokota hela, baada ya siku mbili napata labda 2000, 5000. Kwa kifupi ni kwamba maana yake kulikuwa na mlango ambao ulitakiwa upate pesa nyingi, yaani ulikuwepo mlango uko wazi, kwa hiyo umefungwa. Kwa hiyo nafsi yako inajaribu kupapasa kuokota hata hivi, na mara nyingi sana huwezi ukaokota 10,000 10,000. Mnanielewa? Mlio huwa mnaota ndoto za hivyo. Sio rahisi kuota unaokota 10,000 10,000. Mara nyingi unaokota 200 200, 500 500, shilingi shilingi. Imezidi sana 1000 au 2000, 5000, sio rahisi. Ni kwa nini? Maana yake unaonyeshwa lango lako la ndoto lilisha, yani lango lako la uchumi linamilikiwa na watu wengine, umenyang'anywa wewe. Kwa hiyo nafsi yako inajaribu kukuonyesha kwamba mimi kweli natakiwa kupata pesa lakini siwezi kuzipata kwa sababu, yani ndo unaona kabisa nafsi yako inakimbiza pesa, au unakuta zimewekwa kwenye daraja unaanza kufukua fukua, au watu wengine wanapita wanazikanyaga, wewe ndo unaokota okota hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake kwenye lango lako la uchumi limekamatwa. Hapa nazungumzia ni nafsi yako inakuonyesha imekamatwa na wachawi au washirikina. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini bado tuko kwenye aina ya lango la ndoto, kwenye ndoto ya nafsi. Kuna mtu mwingine nilizungumza nikasema, kwa mfano wanawake, mwanamke anayeota ndoto mara kwa mara anaogelea. Mara kwa mara unaota ndoto unaogelea, au uko kwenye maji mengi. Mara nyingi sana mwanamke wa namna hii kwenye lango lake la uzazi limekamatwa. Nilizungumza nikasema mara nyingi sana hata ukifuatilia we mwenyewe ambaye huwa unaota ndoto za hivyo, fuatilia vizuri. Huwa ukiota ndoto za hivyo mzunguko wako wa siku zako za kike huwa zinasumbua. Maana yake katika ulimwengu wa roho limekamatwa lango lako la uzazi. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo moja kwa moja inakupa tafsiri lango lako la uzazi limekamatwa. Maana yake kuna mambo mengi sana hapa yanaweza kutokea. Kwa hiyo hata mfumo wako wa kizazi unaweza kuwa tayari umekamatwa, lakini umefichwa katika uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Au maji mengi. Bwana Yesu asifiwe. Ndoto nyingine nazungumzia bado kwenye nafsi. Nafsi yako inakujulisha wewe uko wapi, umekamatwa wapi. Bwana Yesu asifiwe. Ndoto nyingine ni kuota uko shimoni. Uko shimoni unahangaika kutoka, hauwezi kutoka, au unatumbukia kwenye shimo. Yaani hapo unaonyeshwa kwamba wewe haupo kabisa duniani, uko chini. Na kwa lugha nyingine naweza nikasema kwamba umefichwa katika mashimo. Ukisoma kwenye kitabu cha Isaya 42 mstari wa 22, watu hao ni watu waliofichwa, wamenaswa katika mashimo. Hivyo Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wanaweza wakakuchukua, nafsi yako wakaiita, wakakutupia kwenye shimo. Sasa nafsi yako inajaribu kukupa maelekezo kwamba ndugu, mimi niko mahali fulani, au wewe uko mahali fulani. Sasa inajaribu kukuonyesha ya kwamba uko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza aina ya ndoto za nafsi, nafsi ambayo tayari imekamatwa wachawi, au imekamatwa kishirikina, au imekamatwa na roho za familia. Mara nyingi sana mtu ambaye amekamatwa na roho za familia, mara nyingi sana huota ndoto yuko kwenye makaburi, Au unaongea na watu waliokufa miaka mingi. Maana yake unaonyeshwa wewe tayari maisha yako yamefichwa katika asili ya kwenu ya watu waliokufa zamani, unatembelea maisha ya watu waliokufa, au wewe katika ulimwengu wa roho ulikwisha kufutwa, hivyo dunia haikutambui. Na mara nyingi sana mtu anayeota ndoto yuko makaburini anaongea na wafu, mara nyingi sana hukutana na hii roho ya kukataliwa na kila kitu. Naeleweka kabisa kwa wale ambao huwa mnaota ndoto hizi. Naeleweka kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba umekamatwa, na yani umefutwa katika ulimwengu wa roho, nafsi yako haipo duniani, makao yake ni makaburini, yani watu waliokufa. Nataka nikuulize swali. Siku moja alipokuwa ananifundisha Bwana kwa habari ya ndoto, akaniuliza kwamba mtu aliyekufa ana fungu lake duniani? Hana urithi duniani, hana. Yani hata kama kutatokea kazi, yeye hana. Hata watu wakitaka kukupenda hawanakosa moyo wa kukupenda. Mara nyingi sana watu wa namna hii wanaoota wako makaburini wanakutana na hii roho ya kukataliwa na kila kitu, na mambo yao hayaendi kabisa kabisa. Na akifungua biashara lazima itakufa, kwa sababu huyo mtu hayupo, hayuko pamoja na walio hai, hana fungu kwa watu walio hai. Biblia inasema ya kwamba mtu akifa kumbukumbu lake linasahauliwa na wala hana fungu katika watu katika mipango ya watu wanaoishi. Watu wa namna hiyo, mtu anayeota ndoto yuko makaburini, mara nyingi sana hii hutokea katika maisha yake. Na hii ni ndoto ambayo nafsi yako inajaribu kukuonyesha iko wapi na imekandamizwa na ufalme gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndoto nyingine, tunazungumzia ndoto za nafsi. Ili kujua ndoto ya kuota unakula chakula. Ndoto ya kuota unakula chakula, nisikilize vizuri. Moja kwa moja ndoto, yani nafsi yako inakuonyesha bado ina ushirika na roho za familia au na ibada za sanamu. Kwa mfano, kama wewe umeokoka, familia yenu haijaokoka, kule wakifanya tu, akipatikana mmoja wa kwenye damu yako ambaye ni DNA yenu, ambaye ni damu yako, akifanya maagano ya kishirikina, akifanya mambo ya kufanya matambiko, akatoa sadaka, wewe huku lazima wote unakula nyama. Maana yake nini? Nafsi yako inakueleza kwamba haijatenganishwa na maagano ya ukoo, haijatolewa kwenye asili ya ukoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake, na unakamatwa kwa njia gani? Unakamatwa kwa njia ya jina la ukoo ambalo mnashare na hao ndugu zako, ambao inawezekana mtoto wa baba, mtoto wa shangazi, mtoto wa nani, wakifanya matambiko tu wewe huku. Na ndio maana watu wengi ametoka kuomba kweli, amekata, amefyeka, lakini usiku akilala anaota anakula. Na mara nyingi sana unaota unakula nyama. Mara nyingi sana. Na nyama zenyewe ni mara chache sana kuota unakula nyama ya ng'ombe. Labda kwa mtu ambaye tayari amekwisha kusikia mafundisho. Hiyo nimejifundisha mimi binafsi, kwa sababu roho za familia huwa haziachi kabisa kumfuatilia mtu. Nataka nikuambie hiyo ni siri, kwamba roho za familia huwa haziachi kukufuatilia mpaka uwe ni mtu ambaye umeitoa nafsi yako kikamilifu kwa Mungu. Haleluya. Wakitoa tu sadaka kule kwenye matambiko, na wewe nafsi yako wanaiita. Watakapotaja jina la ukoo, na wewe ni miongoni mwao. Kumbuka Biblia inasema kwenye kitabu cha Ezekieli, Mungu anatafuta mtu mmoja miongoni mwao atakayetengeneza boma lililoharibika. Wewe ni miongoni mwa familia ile. Linapotajwa tu lile jina la familia, na wewe nafsi yako, kama haujaikomboa nafsi yako kwa maana ya kujitoa, hujatahiliwa katika roho, hujaamini kikamilifu, lazima utaota ndoto unakula chakula. Utaona kabisa mko kwenye sherehe kule, wako kweli kwenye sherehe, au huko kwenu akiwepo mtu mchawi, kila anapotoa makafara kwenye vilinge vya kichawi, kwa sababu ni damu yako, na wewe nafsi yako inashiriki. Na ndio maana kuna watu wengi, kuna mtu mmoja nilikuwa mahali nahudumia. Huyo mama nilikutana anatuhuma na anaomba sana, anatuhuma za kwamba yeye ni mchawi. Lakini nikamuita siku moja, mimi nilijisikia uchungu sana mpaka nililia. Wanavyomtuhumu, kila muombaji anasema mama fulani mchawi, nikilala naota, nikilala naota wanga. Mimi kila usiku nikilala kwenye maombi anapaa.
Nimwambia mama, umevalishwa roho ya kichawi. Kwenu yupo mchawi anayeishi, sio alishakufa, yupo anaishi. Kwa hiyo akianza kuwanga, anawanga pamoja na nafsi za watu wote, ndugu zake. Kwa hiyo na ndio maana kuna watu wengine leo wanaitwa ni wachawi, ingawa sio wachawi kabisa na hawajui uchawi, lakini fuatilia ndoto zao. Nikamwambia we mama, huwa unaua watu katika ulimwengu wa roho usiku ukienda kuwanga. Akasema siku moja niliota ndoto kwamba niti nimemchinja mtoto wa jirani yangu, na kweli kesho yake akaamka kafa. Sijawahi kumwambia mtu hiyo ndoto. Aliota ndoto anamchinja mtoto wa jirani yake, na kesho yule mtoto alishikwa na degedege na akafa, na hajahusika kwa aina yoyote yule mama. Nikamwambia katika ulimwengu wa roho nafsi yako imeshirikishwa uchawi. Sasa kuna watu wengi huwa wanashirikishwa hata uchawi. Unaweza mtu Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano kuota unapaa. Kuota unapaa. Kuota unapaa, nielewe kuna aina hii. Kuna wakati mwingine unaweza ukawa unapaa kwa maana, kwa mfano nilitolea mfano hivi, ukaota ndoto unapigana na watu, lakini kabla hujashindana nao ukaona umenyanyuliwa, umekuwa na nguvu ya kwenda juu, alafu ukaendelea na safari yako, ukatua mbele, umewapita maadui, kila wakiruka hawakupatii. Hiyo unaonyeshwa kwamba una nguvu kuliko maadui zako. Maana yake nafsi yako ina uwezo wa kushindana na shetani, ina uwezo wa kushindana na ufalme wa shetani, kwa sababu ina connect na ufalme wa Mungu. Kwa hiyo hawa maadui wa kutoka upande wa shetani hawana uwezo wa kukuzuru. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni ndoto nzuri. Lakini mtu mwingine anaota ndoto anapaa, yuko juu ya mawingu, anakatisha bahari, anakatisha hivyo. Hizo ndoto sio nzuri. Maana yake katika ulimwengu wa roho kwenu kuna wawangaji ambao wanapana ungo na wewe nafsi yako imebebwa, na wakati mwingine wanaweza wakawa wanatumia sura yako kushambulia watu wengine. Katika ulimwengu wa roho nafsi yako itakutana na nafsi ya mwingine, atakuona kwamba wewe ndio unamloga na wakati wewe sio mchawi. Hizo ni ndoto ambazo ni za kukuonyesha nafsi yako iko wapi, yani maelezo ya nafsi yako. Nimekwambia kwamba nafsi inaweza kujieleza kabisa kabisa, kwa sababu yenyewe inayaona ya rohoni na kisha ikayaleta katika mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mtu mwingine unakuwa unaota ndoto una mimba, na wakati mwingine huna mimba. Inategemea na penyewe. Nisikilize vizuri. Kuna mtu mwingine unajua, ngoja hapa nieleze kwa upana. Kuna mtu mwingine alikuwa na maombi fulani, alikuwa na maombi, amefunga na kuomba kabisa. Hata mimi hii iliwahi kunitokea, lakini nikaota ndoto nina mimba. Na mara baada ya hapo nikajifungua mtoto wa kiume. Kiukweli kuna mambo ambayo yalitokea makubwa sana. Lakini kuna mtu mwingine anaotaga ndoto ana mimba, hajui atajifungua lini, haijulikani chochote. Kwa lugha nyingine, kuna watu wengine wanatumiwa na wachawi. Nisikilize. Siku moja nilishuhudia ushuhuda huu wakati nilipoenda kwenye ushuhuda ule wa malango saba ya kuzimu. Niliona kwamba kule kuzimu kuna vitoto ambavyo vilichukuliwa kwa mama wanawake ambao mimba zao huwa zinatoka miezi miwili, miezi mitatu, mwisho minne hapo. Mwisho minne, mwisho mitatu. Anachukuliwa akiwa yani bado hana uelekeo, bado ni damdamu, anachukuliwa. Halafu anafanywa kuwa kiumbe atakayezaliwa, kuwa msukule au kutumiwa katika ulimwengu wa roho, hawezi kuonekana katika ulimwengu wa damu na nyama. Kwa hiyo mara nyingine kwenye kijiji fulani wanaweza wakamchagua mwanamke mmoja, wachawi wa eneo, ukawa wakibeba mimba, wakichukua mtoto kwa mtu fulani, wanakuja wanahifadhi kwenye tumbo lako. Na mara nyingi sana mwanamke ambaye wanamuhifadhia hao watoto, dalili hizi nisikilize vizuri, mara nyingi sana huwa anasumbuka na tumbo. Tumbo la mzunguko wake huwa ni mara nyingi sana anakuwa na maumivu makali, na anakuwa naota mara kwa mara tu ana mimba, lakini ataenda ataenda ataenda. Na kama nisikilize vizuri, wewe unayeotaka ndoto una mimba, fuatilia. Ukifuatilia utaenda miaka miezi kadhaa kabisa ya kujifungua, alafu utaota umejifungua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini dalili yake, wewe sio rahisi hata kubeba mimba, na kila ukiingia kwenye mzunguko wako unakutana na maumivu makali sana, makali sana. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake katika ulimwengu wa roho nafsi yako ilishakamatwa ikaanza Tumiwa upande wa pili uwe faida, uwe faida kwa upande wa wachawi na shetani wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mwingine hapa nazungumzia ndoto ya nafsi, nafsi ambayo inajaribu kukueleza iko wapi na inatumiwa na nini, inatumiwa na ufalme gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mtu mwingine anaota ndoto, kila wakati unaota ndoto unanyonyesha, na dalili yake ya kujua ni kweli unanyonyesha, asikutanie mtu. Unawezekana kwamba hujaota, dalili yake kila wakati unaona kabisa ni kama mwanamke ambaye tayari mwanamke ana mimba, labda ukikamua maziwa hivi unaona kabisa maziwa yametoka kabisa maziwa, au unasikia maziwa yanauma. Wanawake wengi wanasikiaga maziwa yanauma. Kuna wakati mwingine tunadanganyana, sayansi sijui homoni zimefanyeje. Mara nyingi sana yupo kiumbe wa katika ulimwengu wa roho anatumia viungo vyako kwa faida yake. Mara nyingi watu wa hivyo wamepewa kazi ya kunyonyesha watoto wachanga wanaokufa wakaachishwa na wazazi wao, na kisha wewe wachawi wa eneo fulani wanakutumia kama kuwa mama. Na mara nyingi sana unaota unanyonyesha kabisa, na ukiamka wakati mwingine maziwa kabisa yanatiririka. Ujue katika ulimwengu wa roho ulikuwa unanyonyesha kweli, lakini nafsi yako kwa sababu inaona vitu visivyoonekana inakupa tafsiri. Ukiona hivyo sasa, leo nataka niende, ukiona hizo dalili ufanye nini? Nataka niishie hapo leo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna aina nyingi ya ndoto. Haya, kwa mfano kuota kila wakati unakimbizwa, unafukuzwa na watu wengine wana mapanga, halafu unakuja kushtuka, moyo unadunda pa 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 pa, yani moyo unadunda kweli, unadunda kweli, kama kweli ulikuwa unapigana. Katika ulimwengu wa roho, nafsi yako kweli ilikuwa kwenye mashindano na ufalme wa giza. Inawezekana labda ilikuwa inafukuzwa amani yako, inawezekana ulikuwa unafukuzwa uchumi wako. Sikiliza, nilizungumza nikasema hivi, kwenye nafsi hawawezi kuikamata nafsi, wakiikamata yote ndio, halafu wanasoma ni kitu gani ambacho wewe ukikifanya unapata amani duniani, unapata furaha duniani, au unaweza ukamwabudu Mungu bila mahangaiko. Unaweza ukashangaa unapofukuzwa, inaweza kawa inafukuzwa amani yako, inaweza ikawa inafukuzwa afya yako, ndio inakimbizwa, au unafukuzwa uchumi wako, au inafukuzwa ndoa yako, au watoto wako ndo wanaofukuzwa, au kazi yako inayofukuzwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Lakini sasa aina ya ndoto hizi, nisikilize vizuri. Mtu ambaye amekamatwa na haya yote ambayo nimeyasema, jambo la kwanza, huyo mtu ni mtumwa. Kama wewe ni mtumwa, huwezi ukatoka kwenye utumwa. Mtu huwa hawi mtumwa bila sababu, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukawa mtumwa bila sababu. Maana yake kuna kitu ambacho kimekupelekea kuwa mtumwa. Inawezekana kutokana na roho za familia huko ulikozaliwa kuna uhalali, na ndiyo maana nafsi yako ilipata uhalali wa kukamatwa. Sikiliza, hata wachawi hawawezi kukukamata bila sababu, au kutokana na mfumo wa maisha ulioishi kwenye ukatenda dhambi, ukafanya mambo mengi, shetani akapata uhalali wa kuikamata nafsi yako. Ni kwa sababu pia anaijua kesho yako. Kwa hiyo shetani akakuwahi kwa mbele ili kuzuia mambo mazuri ya kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka kwamba muda wote wewe tayari ni mtumwa, na kama ni mtumwa huwezi kutoka bila wa kukusaidia. Kuna mtumishi mmoja akasema hivi kwamba sio rahisi kujitoa mwenyewe, lakini mimi nisikilize vizuri, ninasema hivi, unaweza. Kuna njia mbili tu za kukutoa. Kuna njia mbili tu za kukutoa. Nisikilize vizuri. Haijalishi umekamatwa na roho za kichawi, haijalishi umekamatwa na roho za mababu. Njia muhimu kuliko zote ni wewe kujihuzulisha nafsi yako mbele za Bwana. Maana yake utakapoihuzulisha nafsi yako mbele za Bwana, Bwana ndo atakusaidia kukutoa. Kwenye Isaya anasema watu hawa ni watu walioibiwa, wamenaswa katika mashimo, wala hapana asemaye rudisha. Maana yake ni Yesu mwenyewe alikuja kuturudisha, lakini Ataturudisha kwa njia gani? Ni wewe kukubali. Mfano, mtu ambaye amefungwa gerezani hawezi kutolewa bila kushinda kesi. Kwa mfano, si umehukumiwa kwa kesi fulani na mpaka ukafungwa hivi, ili utoke kwenye hiyo nani, ni lazima hii hukumu ifutwe. Na hii hukumu ili kufutwa, ni lazima wewe mwenyewe utasimama kujibu mashtaka au kujitetea. Kama sio wewe, yupo mwingine ambaye ni wakili atasimama kukujibia mashtaka na kisha ukaachiliwa huru. Sasa nisikilize, ni njia pekee ya kuimimina wewe moyo wako, yaani maana yake kukubali nafsi yako na vyote ulivyo navyo vitawaliwe na nani? Na Yesu Kristo. Yesu Kristo akishavitawala, na ndipo atakutoa. Na atakutoa kwa njia gani? Kwa mfano, nimezungumza huwezi kujitoa, ninamaanisha hivi. Kwa mfano, Yesu Kristo ndio yupo kwa ajili ya kututoa, na nilizungumza jana nikasema kwamba Yesu Kristo alipokufa pale msalabani alisema yote yamekwisha. Kabisa, yote yamekwisha. Lakini yalikwisha kwa kanuni. Kwa mfano, mtu ambaye yuko gerezani, kama wakili wako hujamueleza ukweli wa maisha yako, atakutetea vipi huko mahakamani? Atakutetea vipi? Ninaposema kumweleza ukweli, maana yake na wewe unatakiwa umweleze ukweli Yesu, ujiachie kwake, yani akusome namna ulivyo. Nilizungumza nikasema kwamba hiyo njia nimesema hapa kuna njia mbili. Hiyo ya kwanza, tunaposema kujiachia kwa Bwana, maana yake na wewe ujikabidhi kwa Bwana kama ulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuipeleka nafsi yako kwa Mungu ni lazima wewe ujitoe. Tunaposema kujitoa, ndo kile nilichosema. Ibrahimu akaambiwa nipe mwanao wa pekee, na sijui unanielewa, nipe mtoto wako wa pekee. Maana yake Ibrahimu alikuwa anapeleka moyo wake, na ndio maana Mungu akamchunguza kila kitu na vyote akavitawala. Kumbuka, ulipokuwa mtumwa ulikuwa umetawaliwa na ufalme wa giza. Sasa ili ule ufalme wa giza ukaachie, ni lazima utoke kule ukawe chini ya utawala wa huyu mwenye uwezo na mamlaka, aimiliki tena nafsi yako kwa njia ya sadaka pamoja na maombi. Na nisikilize vizuri, kuna mtu mwingine anaweza akasema tu kwamba naweza tu kuomba. Sio kila mtu anaweza kukuongoza maombi ya kutoka kwenye utumwa wako na ukatoka, sio rahisi. Ni mpaka mtu anayejua kanuni za kiroho, lakini pia awe na macho ya kujua wewe umefungwa wapi, na ndipo aombe sawa sawa na pale ulipokamatwa. Nimesema nafsi yako inaweza ikawa imekamatwa kweli, lakini kwenye eneo la afya hujakamatwa. Umekamatwa kwenye eneo la uchumi, labda umekamatwa kwenye roho ngumu, wewe huwezi kumwabudu Mungu hata wafanyeje. Wengine wanabubujika, wewe aka. Na ndio maana kuna watu wengine hata kujazwa na Roho Mtakatifu kwao ni kazi. Anampenda Mungu, kumbe moyo wake haujamilikiwa, bado umemilikiwa na ufalme mwingine. Hivyo ni lazima ukubali kujitoa, utoe moyo wako. Ukisikia kutoa moyo wako ni kutoa kitu kinachokuhusu kwenye moyo, yani kitu ambacho kitagusa moyo wako. Mtu mwingine aliniambia, mbona mimi kila kitu ni cha kawaida, wewe kipo unachokikitoka lazima kikuumize. Hivi kwa mfano nikuulize swali, unayesema kwamba kutoa moyo ni nini? Ulikuwa na gari moja na hauna hela ya kununua gari na huna mpango wa kununua gari, ukaitoa ile gari, halafu ukaanza kutembea kwa mguu, hujatoa moyo? Nauliza, hujatoa moyo? Ulikuwa huna nyumba, ukatoa nyumba. Una nyumba hii moja, ukasema Mungu mimi nataka kutoa moyo, ukaitoa nyumba nzima nzima kama ilivyo, halafu ukarudi kupanga. Hujatoa moyo? Hujatoa moyo. Utakuwa umetoa moyo. Sio, unanielewa? Utakuwa umetoa moyo. Hiyo ni kanuni ya kwanza. Kanuni ya pili ni kutoa pamoja na kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani ya hiyo kwamba kujitoa kwa Yesu ili aweze kukumiliki. Hizo ndizo njia za kuweza kukutoa. Lakini kanuni kingine, kumbuka huwezi kujitoa mwenyewe. Ni lazima upate mtu anayeelewa na awe na macho ya kuona ni wapi umekamatwa. Sio propaganda, mtumishi wa Mungu. Nakwambia ukweli. Sio propaganda. Sio propaganda. Na unapotoa hiyo sadaka, hakikisha umetoa umempa Mungu, sio mtu. Ninaposema umempa Mungu, sikiliza, muulize Mungu hapa, nitoe niache?
Kuna watu wengine pia anaweza akasema mimi Mungu ameniambia nitoe 200 na kwa sababu wakati mwingine ni mawazo yako na ubinafsi. Na ukitaka kuishinda roho ya asili, jifundishe kutoa kuliko kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Naona leo niwaache hapa, halafu kesho tutarudi kuomba. Watumishi wa Mungu, tutarudi kesho kuomba. Nafikiri mmenielewa kabisa hiki ninachokizungumza. Nisikilize nikwambie, hakuna kitu cha muhimu kama kujua adui yako ni nani. Kwa wale watu ambao huwa mnaota hizi ndoto, nifuatilie vizuri, utanielewa ninachomaanisha. Na ninakwambia ukweli kabisa, utakapotekeleza na ukakubali kusema mimi Mungu namjaribu katika hili, nakwambia ukweli, hautaona tena kushindwa, hautaona tena kuanguka, hautaona tena maluelue. Watu wengi sana lango la ndoto wanalipuuzia, lakini ni lango muhimu sana. Sasa nisikilize vizuri. Kuna ndoto hapo nilikuwa nazungumza ndoto ya ngapi? Ya tatu. Nimezungumza ya kwanza ya Mungu, ya pili shetani mwenyewe anapitisha ujumbe wake, ya tatu ni nafsi yako inakuelezea. Sasa ya nne ni ndoto ya shughuli nyingi, ndoto ya mawazo. Kwa mfano, watu wengi sana wamekuwa wakidanganyana. Mimi kwa kweli nikisikilizaga ndoto ndo huwa ninachoka kabisa. Mtu mwingine anaanza kusimulia ndoto mpaka kwenye mitandao. Nimeota ndoto, nimemuona leo mtumishi fulani alikuwa na nani, nilipokuwa namsikiliza. Kwa mfano. Kwa mfano, kuna mtu mwingine wewe hunipendi. Sikiliza, kwa mfano mimi, nitolee mfano mimi, nisitolee mtumishi mwingine. Sio kila mtu ananielewa. Si unanielewa? Unaweza ukanitazama tu nisivutiwe, yani usivutiwe na hicho ninachokisema, na usinielewe kabisa, hatufanani, hukuletwa kwangu. Sasa ndiyo hukuvutiwa na mimi, halafu ukilala usiku ukiniota mimi mchawi, utakuwa ni Mungu amekufunulia au ni kile ambacho ni mtazamo wako unavyonitazama wewe. Na ndio maana sasa hivi watu wengi hata ukiingia kwenye mitandao wanashindana kwa midomo. Mimi Mungu alinikataza kabisa, alinikataza. Kipindi kile kumeibuka mambo ya kutukanwa, Esther Masanja mchawi, joka, sijui nini. Mambo yalikuwa ni mengi. Nikataka kujibu. Mungu akaniambia acha, funga mdomo wako. Na mimi toka siku zile siwezi kumjibu mtu kabisa. Ila Mungu akiniambia nikujibu, nitakujibu na nitakujibu, kwa sababu nitapewa na hekima ya kukujibu. Lakini niliambiwa nyamaza kimya, na akaniambia sikukupa mdomo wa kujibu watu. Na ndio maana mimi mtu nikiona ananifuatilia kwa ajili ya kunitukana, kama unanifuatilia, kuna wengine anakufuatilia inbox kabisa, anaanza kukutukana, wewe mshenzi, sijui wewe mjinga. Mimi nikiona nimechoka kusikiliza matusi yako na kubloku na kaa pembeni, kwa sababu sitaki. Naelewa nafsi ya mtu inavyoweza kujaa ujinga, nafsi ya mtu inavyoweza kujaa uharibifu. Unaweza ukashangaa nikaanza kukuita mchawi, kumbe sio mchawi, isipokuwa hauendani na mtazamo wangu, haufanyi mimi ninavyotaka, tayari moyo wangu umekukataa. Kwa hiyo nikilala lazima niote ndoto mbaya, niote ndoto mbaya kwako. Na hii Bwana aliniambia kwamba kuna watu wataenda jehanamu kwa hizi tabia. Watu hawataki kutulia, wanakurupuka tu. Sikiliza, ndoto zina maana yake na makusudi yake kabisa, na ni sauti ambayo ya kukujulisha. Mtu mwingine mmeshinda mnaongea mambo fulani, Bwana Yesu asifiwe. Mmeshinda mnaongea fulani mambo fulani, halafu unalala usiku unaota dalili ya mambo yote mlioshinda unayaongea, au unaota maneno mengi ambayo yanahusiana na maneno yale uliyokuwa umeyasikia kutwa nzima. Hiyo ni ndoto ya shughuli nyingi. Au Biblia inasema hivi, katika maneno mengi wakati wa usiku huja ndoto, katika shughuli nyingi wakati wa usiku huja ndoto, katika mawazo mengi na fikra nyingi wakati wa usiku huja ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, Mungu awabariki sana. Natamani kwamba sasa kesho tutaomba kwa habari ya haya mambo ambayo nimeyafundisha. Wewe mwenye kutoa comment hapo, hebu toa comment yako, tuelezee, tupe ushuhuda. Na Mungu atakubariki sana. Basi tuombe, watumishi wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu ninalitukuza na kuliinua jina lako. Asante kwa ajili ya muda mzuri na saa nzuri.
Natangaza baraka zako na neema yako kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu. Asante kwa sababu siku ya leo umetufundisha na kutuelekeza kwa habari ya ndoto. Tuongezee zaidi, tuelewe na zaidi na zaidi kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Ninawaficha watumishi wako kwa damu ya mwanakondoo kwa jina la Yesu Kristo, amen. Watumishi wa Mungu, nikuombe kwamba wewe ambaye utagundua miongoni mwa hizi ndoto, njia nyingine kusema kumlingana Mungu, ingia kwenye toba binafsi, mwambie Mungu akusamehe kwa yale uliofungulia mlango na shetani akapata nafasi ya kukushambulia na kuikamata nafsi yako na kulikamata lango lako la ndoto. Mungu akubariki sana, ubarikiwe sana, tukutane kesho.